Nikutolieni kisa kimoja. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika msikiti wake kulikuwa na mwanamama mmoja mweusi kama mimi na wewe. Mama huyu kazi yake ilikuwa ni kusafisha msikiti, anaokota ni taka, ni kipande cha njiti, ni mti, ni nini, anahakikisha anazunguka kote, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anamuona. Ikatokezea ndugu zangu, siku moja, kama mlivyo mnavyojua sisi ni watu wa kuondoka, innaka mayitun wa innahum mayitun, hakika wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utakufa na wao watakufa. Siku ya masiku mama zimefika ahadi yake. Famatat, akafa. Ilikuwa ni siku jioni. Masahaba walikuwa kulala na maiti ni nadra sana, labda ufe usiku, ufe usiku utazikwa tu, kama bado ni mchana wewe utazikwa. Na ndiyo sunna katika Uislamu. Sunna katika Uislamu sikukaa na maiti ndani siku mbili, sijui siku tatu, mpaka kuwe na dharura ya kisheria. Kama hakuna dharura ya kisheria ni kuzika tu mtu akifa. Sasa Abu Huraira anasimulia, anasema kanat imra'atun sauda taqumu almasjid, kulikuwa na mwanamke mmoja mweusi akiusafisha msikiti. Fafaqadaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja mtume akamkosa, mbona mimi kama simuoni yule mama? Fasaala anha, akienda kauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya masahaba, jamaa vipi, mbona yule mama akipita huku na huku simuoni? Faqalu matat, akamwambia yule alishakufa. Mpokezi wa hadithi anasema qal kaannahum sagharu amraha, kama vile watu waliona mama mtu kawaida kawaida, tufanyeni haraka, hakuna sababu sana kumsumbua mtume usiku. Mtume akawaambia hivi, kuonyesha kuna kakitu alisikia hakajenda vizuri. Mtume lile jambo halikwenda vizuri, akawaambia hivi, afala kuntum adhantumuni, hivi nyinyi jamaa si mngeniambia, mungeniambia amefariki, bimaana na mimi niwe miongoni mwa wanaokwenda kumzika. Faqala, mtume kisha akasema, dulluni ala qabriha, nionyesheni kabri yake iko wapi. Fadalluhu fasalla alaiha, akaambiwa, akaelekezwa mpaka Bakia, akaambiwa ndio hili. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatoka na baadhi ya masahaba wale waliokuwa hawajaswalia, wakaenda mpaka makaburini. Akasimama mbele, nyuma ya kaburi, katikati ya kaburi, kama tunavyomswalia maiti wa kike, tunapomswalia unasimama nini katikati yake, na wengine wakasimama nyuma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamswalia yule mama. Alipomaliza kumswalia alisemaje Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Inna hadhihi alqubura, hakika haya makaburi, mamluatun dhulma, yamejaa giza, ni giza nene totoro liko ndani ya makaburi. Wa inna Allah azza wa jalla yunawwiruha bisalah, yunawwiruha lahum bisalati alayhim, Mwenyezi Mungu anayanawirisha, anayatia nuru haya makaburi kwa swala zangu, yani kwa maombi yangu nayowaombea waumini wangu. Ahibatu fillahi, tusafiri mimi na wewe kuhusu huyu mwanamke amekwenda kuzikwa katika makaburi ya Baqi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaulizia mara mbili mbili, ni fadhila na ubora wa ile amali aliyokuwa anafanyaje, anaifanya yule mwanamama. Na huyu mama ni katika watu wema kwa kazi ile moja. Mimi na wewe uzito unafika wapi? Leo unasikia kulikuwa kuna watu walikuwa wamejichanga, walikuwa ni wawili au watatu, wanamlipa mfanya usafi msikitini, eti baada ya muda wamejitoa. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, unajitoa katika amali ya kukupeleka peponi, wanajitoa. Ukiuliza, jamani, mbona msikiti siku hizi? Anasema yule aliyekuwa anafagia siku hizi hana mshahara. Nini shida? Waliokuwa wanamlipa amejitoa.